Jasiri, jasiri sana, tena hubabaishi. Jasiri, jasiri sana, umekuwa jasiri. Jasiri, jasiri sana.
Baada ya kuyasikia machache, sasa ni wakati wa maharusi wetu kukiri nadhiri zao, wakati wa kufungisha ndoa. Tafadhali maharusi wetu tusimame. Mabwana harusi ndio mnakiri, mnatamka nadhiri kwa wake zenu. Tufanye hivi.
Mimi Dauson Kaluta Kasosora ninaweka nadhiri mbele za Mungu na kwa kutamka mbele za mtumishi wa Mungu na pia mbele yako mke wangu niliyekuchagua niliyekuchagua ikiwa nimekushika mkono kama ishara ili kwa moyo wa dhati kabisa nikiweka nadhiri Kuanzia sasa baba na mama yangu na wewe
Naweka nadhiri mbele za kutamka mbele za na pia mbele ya wangu Flora Yared, ikiwa mkono kama ishara ya hili kwa moyo wa dhati kabisa nikiweka nadhiri kama ifuatavyo. Kuanzia sasa baba na mama yangu na kuambatana na wewe na kuwa mke mume wako.
Uamuzi Huu ni wa maisha yangu ni kifo tu kutenganisha na
Uamuzi wangu huu ni wa maisha yangu yote, ni kifo tu ndicho kitakachotenganisha na wewe, dhiki na majaribu, uzima na udhaifu wa mwili.
katika uzima udhaifu wa mwili.
Kamwe sitafuata misingi ya kidunia kinyume na neno la Mungu kwa kukupa talaka,
iliyo kwa kukupa talaka, bali
kuanzia sasa tutakuwa mwili mmoja, sio wawili tena, kwa msaada wa Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Nitafanya yote yanipasayo kuyafanya kama mume wako sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu.
wako sawa Neema ya Mungu pamoja nami katika
Neema ya Mungu iwe pamoja nami katika kutekeleza
Amen.
Makofi na vigelegele. Amen. Asante. Sasa ni wakati wa mabibi harusi kukiri nadhiri zenu kwa waume zenu. Fanya hivyo.
Mimi Janice Cuthbert ninaweka nadhiri mbele za Mungu kwa kutamka yafuatayo mbele ya mtumishi wa Mungu na pia mbele yako mume wangu niliyekuchagua Dauson Kaluta, nikiwa nimekushika mkono kama ishara ya agano hili kwa moyo wa dhati kabisa, nikiweka nadhiri kama ifuatavyo. Kuanzia sasa ninamwacha baba yangu na mama yangu na kuambatana na wewe kwa maisha yangu yote. Ni kifo tu ndicho kitakachotutenganisha na wewe. Kama neno la Mungu lisemavyo, nitakuwa mke wako katika milima na mabonde yote ya maisha, katika furaha, dhiki na majaribu, katika uzima na udhaifu wa mwili. Kamwe sitafuata misingi ya dunia iliyo kinyume na neno la Mungu kwa kuomba talaka, bali kuanzia sasa tutakuwa mwili mmoja, sio wawili tena, kwa msaada wa Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Nitafanya yote yanipasayo kuyafanya kama mke wako sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nami katika kuitekeleza nadhiri hii.
Bali kuanzia sasa tutakuwa mwili mmoja, sio wawili tena, kwa msaada wa Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Nitafanya yote yanipasayo kuyafanya kama mke wako Sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nami katika kuitekeleza nadhiri hii. Amen.
Amen. Ndiyo, wadhamini wa ndoa ama mashahidi, hamko hapa kwa bahati mbaya, mko hapa sawasawa na mpango wa Mungu unaosema kila neno lithibitike kwa mashahidi wawili au watatu. Tutauliza mashahidi, mko tayari kuwakumbusha wanandoa pindi watakapokuwa katika hali nzito ya wakitaka kuachana? Mko tayari kuwakumbusha na kuwaambia kwamba ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja sawasawa na neno la Mungu? Kama ndivyo mtakavyofanya, semeni ndivyo mtakavyofanya.
Ndivyo tutakavyofanya.
Makofi na vigelegele. Mkiwa mmeshikana mikono, niko hapa kuwaombea kama mjumbe wa Mungu kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu, niko hapa kuwabariki, lakini kwa mamlaka niliyopewa na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mfunga ndoa, nasimama hapa kuwabariki. Bwana Yesu, asante kwa wanandoa hawa. Mungu, tunakusihi uwabariki kuchaguana na kupatana. Baraka hizi kama walivyoanza nyumbani mwa Mungu, waendelee na baraka hizi milele. Wape uzazi, fungua vifungo vyote vya mila, fungua vifungo vyote vya mababu zetu na mababu, watoto wao pia wabarikiwe, wawe na imani kama ya wazazi wao. Hata vifungo na maradhi ya kitoto yawe mbali na familia hizi katika jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uzidi kuwafunika. Neno lako linasema katika Isaya, mmoja anapiga watu 1000, wawili wanakimbiza 10,000. Biblia inasema katika Mhubiri, kamba ya nyuzi tatu mbili haikatiki upesi. Biblia inasema pia katika Mhubiri, ole wake mtu aliye peke yake. Baraka za Bwana kama wamesimama wakiwa mmoja, wakasimama kwenye imani wakiwa wawili, nguvu maradufu izidi kwao katika jina la Yesu. Anayewalani, anayewabariki, baraka za Bwana zipenye kwenu kuanzia sasa katika uchumi, katika afya na katika uzazi. Mungu awabariki kazi za mikono yenu, mbarikiwe na kuinuliwa kiuchumi, hata mkawe juu msiwe chini, mkawe vichwa msiwe mikia, katika jina la Yesu. Amen. Makofi, makofi, makofi na vigelegele. Asante, asante. Kwa ufupi, Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Kuanzia sasa, kama ulikuwa na mawazo ya Suleiman, biashara imeisha. Ulikuwa na mawazo na Dawson, biashara imeisha.
Tuje kuwaleta rasmi wazazi wangu. Tunapenda mno wana wa Kyerwa, wana wa Kikukuru. Asante sana kwa kuja na hongereni sana mwaliko.
Sasa atakayekwenda kama mgambo wanaruka na ukanyaganya hizo shida zake, Mungu anamuona. DJ, lete muziki waje wazazi wa bwana harusi. Aha. Ah. Namna hiyo safi sana.
Mungu umetenda,
Wanakuja wazazi namna hiyo. Karibuni sana ndani ya ukumbi. Wana wa Kikukuru. Wapi wana wa Kikukuru, vigelegele kwenu? Cheza twende. Yumba namna hiyo. Cheza. Lete. Twende. Wewe. Yumba. Twende. Kikukuru vigelegele. Asante DJ. Asante DJ. Kikukuru vigelegele. Hii sasa mbwenu kila mmoja aonyeshe tabasamu, sio mnacheza muziki mtu utadhani wamemsukuma. Tumeuona amefunga tipe, unajiuliza huyu vipi? Hata kama wewe mweusi zaidi yangu, lakini angalau tabasamu tabasamu, Mungu akuone. Piga makofi na vigelegele kwa waoaji jamani. Lete DJ twende. Aha. Yumba namna hiyo. Cheza namna hiyo. Wakati huo nafasi zetu ziko pale. Mambo yako hivyo. Piga vigelegele kwa Bwana wewe. Mama yangu. Ah. Wewe hapo. Wewe. Wewe. Twende. Twende. Lete. Wazazi wa biharusi wetu wa leo, wana wa Chanika walotuzalia mke mahali mlipo, kwa heshima kubwa nikaribishe sana DJ wangu studio, nipe muziki niwalete wazazi wa Gachema. DJ pamoja. Hey, kimila kukuru zinawekwa kichwani bwana. Piga vigelegele. Yumba namna hiyo. Karibuni sana ndani ya ukumbi. Cheza. Ha. Piga vigelegele. Lete.
Kaka tafadhali. Haki ya Mungu. Wapendwa wa Mungu na waheshimu sana na wapenda sana. Sasa msinifanye nikasema kwamba kumbe furaha watu wanaongezwaga mzuka wa kawaida huwa hamna furaha. Kwamba mpaka watu mubusiti ndiyo mtakuwa na mzuka na furaha. Maana nikisema makofi na vigelegele watu kama hamko na mimi. Makofi na vigelegele wana wa Mungu tafadhali. Sasa unajua mnaweza mkasababisha na ilazimisha kamati ya vinywaji na change vinywaji vilivyoko mezani inaleta aina nyingine ili nione kama mtakuwa na mzuka. Niwaombe kila mmoja atumie furaha aliyopewa na Mwenyezi Mungu kuileta mahali hapa kusherekea muumini mwenzake na mtumishi wa Bwana leo kumpata mwenzie. Lakini kama una mawazo kwenye moyo wewe hujawahi kuambiwa hata I love you utajijj. DJ lete muziki ni mlete Batoni na Batoni ndani ya ukumbi wa jioni ya leo. Pamoja.
Come on, let your big get heavy. Let's go. Let's go. Somebody make some noise in here.
Wananasa namna hiyo. Watoto wanapendeza na kuambia wacha wewe. Cheza watoto. Cheza watoto. Lete. Nasa namna hiyo wana wa Mungu. Kwa raha zenu. Wakati huo bwana harusi unajiandaa. Bwana harusi unajiandaa. Hapo.
We are a chosen generation.
Asante sana. Basi kwa heshima kubwa wageni wetu walikuwa nawapenda mno, karibuni sana. Niseme wakati ndo huu, muda ndo wenyewe sasa. Lakini pia nikiwaomba sana wazazi hususani kutoka Kyerwa, hapa ndio wakati wa kuonyesha furaha kwenu, maana mwanenu ndio namleta ndani ya ukumbi huu jioni ya leo. Niwakaribishe sana wageni wetu waliko, wazazi pande zote mbili, ni kwenda kumleta bwana harusi wetu kama mwenyeji wetu ndani ya ukumbi huu jioni ya leo. Mahali ulipo DJ wangu, lete muziki aingie bwana harusi mwana wa Kyerwa ndani ya ukumbi huu. DJ, wageni waliko tusimame wote. Lete. Piga vigelegele. Twende. Cheza kwa namna hiyo. Yumba namna hiyo. Cheza bwana harusi. Unawapungia mikono wote wageni waliko wote huko. Cheza namna hiyo. Lete. Halo. Haya, asante sana DJ. Wanakyerwa piga vigelegele. Karibu sana bwana harusi ya jioni ya leo. Wageni waliko wakati huo ni wakaribishe tukae sasa. Bwana harusi karibu sana ndani ya ukumbi huu. Mahali hapa unavyoona panapendeza. Wazazi wako kwa kushirikiana na kamati ya maandalizi wameona upandae hivi kwa ajili ya kukaribisha wewe na kupongeza kwa kupata mke.
Niseme karibuni sana, lakini hatuwezi kufanya chochote, maana yule aliye wako ambaye yeye ndo katufanya tuwe mahali hapa bado hatujamuona. Sasa nimkaribishe sana kwa heshima kubwa DJ wangu, unipe muziki tumlete malkia wetu jioni ya leo ndani ya ukumbi huu. DJ, lete muziki, malkia wetu aingie. Aha. Mtoto wa Chalika, mwana wa Karagwe, anaikanyaga ardhi ya ili tokote. Wewe kama kawaida, wageni waalikwa, tusimame kumpokea mwali, tusimame kumpokea mgore. Mesa bibie, wote walioko kwa Bwana tusimame kwa jina la Yesu. Yesu akatiwa na tabaraki ndani ya mazingira haya. Leta burudani. Cheza. Woo! Twende mama. Wewe DJ wangu kamata pale pale. Ubaki kama ulikuwa umesimama, ubaki umesimama, niseme neno. Bwana asifiwe. Mgore anapendeza pendezi. Shughuli safi si safi. Mgeukie jirani yako, ukikuta amekaa wengine wamesimama, muulize humu umeletwa na mkokoteni au wamekulazimisha? Piga DJ muziki tuendelee, mlete mgore. Twende. Hapo.
Leo nang'ara kama dhahabu,
Ng'ara bibie.
acha ning'are mimi dhahabu.
Wewe.
Leo nang'ara kama dhahabu,
Jamani.
acha ning'are kama dhahabu.
Bwana harusi, sasa ni wakati usimame umfuate mkeo asali wa moyo wako, ukwende kumpokea mwana wa Karagwe.
Mimi ni dhahabu, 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 mimi ni dhahabu.
Mnesa namna hiyo. Twende jamani, wacha we hapo hapo, mkumbatie namna hiyo, piga vigelegele mama yangu.
Ni siku yetu.
Nisikie makofi sana vigelegele, wageni walikwa. Anamvalisha koti, anasema mume wangu uvae koti uwe smart kweli kweli. Kwa kweli siku njema bwana we. Bwana harusi ameshakuwa gentleman wa ukweli sasa.
Asanteni wazazi kwa malezi bora mlonipatia, nimekuwa mfano wa kuigwa.
Nisikie makofi sana na vigelegele tafadhali. Naye anamkabidhi ua lake namna hiyo. Jamani. Wagore wangu tuwapungie mikono wageni waliko wote ndani ya ukumbi. Maharusi wangu punga mikono kwa wageni waliko tafadhali. Maharusi wangu punga mikono kwa wageni waliko wote. Bibi harusi anageuka namna hiyo. Tuwapungie mikono wageni waliko wote. Makofi sana na vigelegele tafadhali. Mbili kwa kutunga mkono na karibu sana tukae. Na wakati huo DJ wangu nipe muziki uzi mbili tatu, madadazi na makaka mdazameni hapa, tuchukue nafasi tuweze kukaa. Wakati huo nibaki na matoni patron pamoja na maharusi wetu wa leo jioni ya leo. Sasa kabla hatujaendelea na chochote, nimefurahi, nafsi yangu iko vizuri. Sasa niombe bwana harusi, najua ni safari ndefu, kabla ya mwenyekiti kufika mahali hapa, nikuombe sasa angalau tueleze na wageni waliko hapa, nafsi yako ikoje kwa sasa hivi, unajisikiaje mpaka kuona pembeni uko na mwana? Wengi wapo hapa, yani kuambiwa I love you ni shida. Wewe umesema I love you, naye akakwambia I love you too, twende kuyajenga, akasema niko tayari, yake yake ya Mungu. Karibu sana uisemee nafsi yako tafadhali.
Asante sana, asante sana MC. Binafsi na furaha ambayo sio ya kawaida, hasa ninapomuona mwenzangu yuko karibu na mimi huyu hapa, ni kwamba na furaha isiyo ya kawaida.
Lakini pia niwakaribishe nyote ambao mmekuja mahali hapa. Kwanza kwa kuwaona nyie, nikizungusha tu hivi macho, mimi nafarijika sana. Karibu, karibu sana ndugu zangu.
Jamani, makofi sana na vigelegele tafadhali. Da, nimeipenda. Karibu sana wageni wetu walikwa. Sasa kabla ya chochote, naomba nimwalike mheshimiwa mwenyekiti wa shughuli hizi. Ikimpendeza mwenyekiti huko ulipo, ikikupendeza ukifika mahali hapa, hebu mwalike mtumishi wa Mungu aweze kuibariki na kutukabidhi mikononi mwa Bwana ili tuweze kuendelea salama wasalimini. DJ, mlete mwenyekiti mahali alipo tafadhali. Hapo. Twende. Twende. Wewe. Makofi sana na vigelegele kwa mwenyekiti jamani. Haya, asante sana DJ. Jamani, makofi na vigelegele kwa mwenyekiti tafadhali. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nikupongeze sana kwa kupendeza kwanza. Lakini pia nikupongeze kwa kuonyesha furaha kwamba kweli umesimamia na kuandaa shughuli ambayo ina burudani. Baada ya kuyasema hayo, niseme Mheshimiwa mwenyekiti, wazazi upande zote mbili, maharusi wetu na wote wanaopaswa kuwa nasi ndani ya ukumbi huu, wote wako mahali hapa. Nikuombe sasa, kabla tujaendelea chochote, uweze kusema lolote ikikupendeza. Kama kuna mtumishi wa Mungu, mualike atukabidhi mikononi mwa Bwana. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti tafadhali.
Asante sana ST. Kiufupi tuna kila sababu ya kuelezea furaha yetu hata kwa matendo kama hivi, kwa sababu tukio kama hili sote tunajua kwamba si hali ya kawaida unaweza ukashinda, bali mpaka neema iwepo. Na kimsingi ilikuwa ni hali nzito, lakini Mungu ametupigania mpaka tumeweza kufikia hatua hii ambayo mpaka sasa mnaiona. Nafikiri kwa hali ambayo mnaiona tutaendelea kuburudika kwa kile ambacho tumekiandaa. Vibali tunavyo, ulinzi tunao, na tunaamini hatuna shaka katika sehemu yoyote. Sasa kabla sijafungua na kuendelea, nimuombe mtumishi ambaye kabla MC hujamsema tulikuwa tumeisha liandaa na kukusudia, nimuombe kiongozi wetu Mtumishi Thompson Beyanga ambaye kimsingi amekuwa kama mlezi wetu wa karibu akitushauri katika mambo makubwa kama haya. Amekuwa karibu na bwana harusi, amekuwa karibu akimtia moyo. Basi nimuombe nimnyanyue kwa heshima, basi atusogeze mbele ya uwepo wa Bwana ili yoyote ambayo tunakusudia katika ratiba hii yapate kibali. Karibu sana.
Mbona sauti ndogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama mahali hapa kwa niaba ya mtumishi wa Bwana, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kanani Bible Church Tanzania kimataifa. Alipaswa kufika hapa lakini kwa shughuli nyingi basi nimemwakilisha. Lakini niseme mambo moja. Harusi kama hii kuna anayeiandaa. Ukiona kitu kinapendeza popote ulipo kwenye shughuli zako, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni mwalimu, kumbuka kuna mtu ambaye amekushika nyuma. Siku zote lazima tumtangulize yeye kwa shughuli zetu zote. Niwapongeze sana hawa ni washirika wa Kanani kwa hatua ambayo wameifikia tayari. Mara nyingi vijana kama saizi hii, mchezo kama huu hawauchezi. Mniulize kwa nini hawauchezi? Ukimwambia masuala ya Yesu, masuala ya imani, anasema imepitwa na wakati. Lakini Muda kama huu hawezi kuupata. Sema kwa nini? Ni kwa sababu anataka vya haraka, anakatiza usiku. Nimeeleweka eh? Twende twende, lakini heshima ya wazazi pande mbili, mbarikiwe na Bwana. Ndiyo raha ya sasa. Pande zote mbili mmeonyesha kweli mna watoto, na naamini kwamba Yesu ndicho anachotaka kama hiki. Basi kama hauna macho ya kuona, ona. Kama hauna masikio ya kusikia, sikia. Ndoa inapendeza. Tumshukuru Bwana kama alivyotangulia kwamba yule aliyeanzisha wakati anaanza na leo anaitimiza, lazima tumshukuru na kumwomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, tunalinua jina lako na ukuu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kibali hiki cha leo cha harusi hii. Naamini katika mambo yote yaliyoanza mpaka sasa, wewe ulikuwa mwenyekiti wa maandalizi yote. Basi tunajikabidhi mikononi mwako tena tunapokwenda kuwamalizia harusi hii. Bwana Yesu, simama, pasiwepo kitu chochote kitakachopungua katika harusi hii, na tunaamini ulishafanya katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe katika jina la Yesu. Amen. Harusi imefunguliwa kwa jina la Yesu.
Kutoka kwa mlezi wetu wa imani ambaye amekuwa kama mwangalizi wetu. Na baada ya sala hiyo fupi, niombe kusema kwenu kwamba sherehe hii tunaifungua rasmi na tunawakaribisha sana. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Basi aha. Baada ya kuwa sasa tayari tunazo baraka za mwenyekiti, tunazo baraka za Mwenyezi Mungu, basi niombe tuweze kufahamiana. Nikukaribishe sasa bwana harusi wetu, wewe ndiye mwenyeji wa mazingira haya. Niombe sasa ni wakati uweze kutambulisha msafara wa wazazi wako. Karibuni sana.
Asante sana MC. Kabla ya yote niende moja kwa moja kwenye utambulisho. Nimsimamishe mama yangu mzazi popote alipo, naomba wapungie mkono. Niwalete tena kwenu mama wadogo na mama wakubwa popote walipo, simama wapungie mkono. Bila kumsahau baba mdogo au baba wadogo ambao wako hapa, wenyewe wapungie mikono tafadhali.
Baba yangu, nina baba yangu asiyeshindwa.
Na waleta tena kwenu shangazi zangu popote mlipo, msimame mwapungie mikono wote. Niwalete tena kwenu dada zangu kwa upande wa wadogo na wakubwa kwa ujumla, dada zangu. Bila kumsahau shemeji, popote ulipo simama wapungie. Namleta tena kwenu popote walipo wakodomi zangu, msimame mwapungie watu mikono.
Shemeji we.
Namleta tena kwenu kaka zangu popote mlipo, simama mwapungie mikono. Nimlete kwenu msimamizi wangu au wasimamizi wangu wa ndoa, popote mlipo, naomba mwapungie watu mikono. Nawaleta tena sasa.
Hii nafasi ya kipekee nipeleke kwa mtu wangu wa karibu mahali hapa, mke wangu, popote ulipo. Lakini pia naona uko karibu na mimi. Kwa hiyo wapungie watu mikono tafadhali.
Niache, niache, niache niwaambie, niwatoe mashakani, niyaweke hadharani. Mwana nimemtaka mimi, nitashindwaje kumlea?
Nimlete kwenu patroni wangu popote ulipo tafadhali. Wapungie watu mikono. Napomalizia namleta mtu mmoja rafiki yetu anatoka Ujerumani, kwa jina anaitwa Charlotte. Tafadhali popote ulipo.
Yeah, okay, welcome in Tanzania. Thank you very much.
Pia nawapenda sana wote, wakubwa wadogo, nawakaribisha sana sana sana, nasema karibuni sana.
Wow, asante sana, makofi na vigelegele tafadhali.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Sasa mnacheka, huyu alishakuwa mnyambo, anaelewa. Wewe umeona walipoanza kusema tu alishasimama. Faster speed ile hatari. Anacheka. Napenda sana wageni wetu walikuwa ni wakati sasa tuhamie upande mwingine. Kwa heshima ya pekee bi harusi wetu ni kuombe sasa nawe uweze kutambulisha msafara wako tafadhali. Karibuni sana kwa utambulisho.
Asante MC. Naomba nimtambulishe shangazi yangu, naomba usimame. Naomba nimtambulishe mshenga wangu aliyeambatana pamoja nami, naomba usimame. Naomba niwaamshe kwenu kaka zangu kwa ujumla, naomba msimame. Naomba niwatambulishe kwenu babangu wa kiroho na mamangu wa kiroho, popote mlipo, naomba msimame. Naomba niwatambulishe kwenu tena madada zangu wote kwa ujumla, naomba msimame. Naomba niwatambulishe kwenu tena mawifi zangu, naomba msimame. Asante. Nimtambulishe kwenu matroni wangu, naomba msimame. Naomba nimtambulishe tena mume wangu mpenzi, naomba wapungie mikono.
Jamani, makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana, makofi sana na vigelegele kwao tafadhali. Wakati huo DJ wangu unapandisha muziki, unawapeleka kwenye meza ya keki maharusi wetu wa leo. Karibuni sana tafadhali. DJ, karibuni sana tafadhali. Karibu sana maharusi wetu. Ndiye mpambaji pia wa ukumbi wetu wa leo. Maharusi wangu karibuni sana kwenye meza ya keki tafadhali. Namna hiyo. Karibu sana, tunaisogelea keki. Wakati huo sasa tuchukue kiberiti pale, DJ na balance. Tuchukue kiberiti pale, tunabeba pamoja na bibie. Sasa bwana harusi tumwachie kiberiti bi harusi. Sasa yeye akiwasha mshumaa, akiwasha kiberiti hicho kikatoa moto, wewe unakwenda kukinga pale. Karibuni sana ili mshumaa uweze kuwaka vizuri. Karibu sana bi harusi kwa ajili ya kuwasha mshumaa uwake ukiangaza na kuyamulika maisha yenu mapya, maisha ya ndoa takatifu yenye ruhusa za wazazi na baraka za Mwenyezi Mungu. Piga makofi na vigelegele jamani. Na wakati taratibu namna ile cheche nyembamba zenye kumulika maisha yao mapya. Karibu sana sasa. Matron nasogea karibu tafadhali. Kama hapo ungesaidia ukatoa hilo kasha.
Haya, sasa tuinue kisu juu, maharusi wangu wote waweze kushuhudia. Wageni waalikwa hapo vipi? Tunashusha tasu taratibu kwa raha zenu. Mziki wa taratibu kutoka studio ukiwa unawasindikiza namna hiyo, wanashusha namna hiyo. Twende namna hiyo, 1 2 3, weka mle ndani, piga makofi na vigelegele wana wa Mungu. Safi. Matroni, karibu sasa. Unatuandalia vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kushiriki kura. Wageni waliko wote. Umemaliza. Unasogea pembeni, muziki ni baki nao na maharusi wangu. Sasa bwana harusi, niombe uchukue kipande cha keki hapo. Unachoona kwamba hiki nikimlisha mke wangu mpenzi kitateremka taratibu kwa raha zake. Chukua kipande kimoja wapo. Wow. Jamani, unamgeukia mkeo, anamgusa kifuani, anasema wajisikiaje raha na kupenda mke wangu. Karibuni sana Kyerwa, karibu sana Kikukuru, naomba nikulishe kipande cha keki.
Asante.
Piga makofi na vigelegele. Jamani, raha iliyoje! Karibuni sana bibie, nawe uchukue kipande cha keki tayari kumlisha mmeo. Aya, anamgeukia. Jamani, nakupenda sana mume wangu. Jamani, makofi sana na vigelegele tafadhali. Marusi wangu tunasogea kwa nyuma kidogo, aje matron na patroni sasa. Sasa matroni hii naomba muisikie vizuri, maana siku moja iliwahi kutokea nikaona chupa zinakatiza juu yangu. Ninyi wakati mnatambulishwa hakuna aliyetuambia kwamba ninyi mko double anga mko single. Sasa kila mmoja achukue kipande cha keki, staili mtakayoitumia kura. Hao wamelishana, mmeona. Sasa ninyi staili mtakayoitumia kura, sisi tutajua huku mko double anga single. Angalizo, sije mkasababisha chupa naona zinatoka huku kuja huku na kwa njia isiyo salama. Chia pale, kila mmoja anamkataa mwenzake. Mungu wangu, piga makofi na vigelegele tafadhali. Halo. Ase, karibu sana matroni, mkabidhi keki moja wapo bi harusi wetu aelekee kwa wazazi wa mume wake. Tunamkabidhi zawadi ya keki bi harusi, wakati huo bwana harusi unakwenda naye nyumbani, mkapeleke zawadi ya keki kwa wazazi wako. Twende DJ wangu. Oh. Aha. Mambo yanapendeza namna hiyo. Karibu sana. Wanasimama wana wa Kikukuru. Maharusi wangu tunasimama sasa.
Nilipo wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama
Haya, wakati huo tunamkabidhi bwana harusi, naye anaelekea nyumbani akiwa na mke wake mpenzi. Wewe
Baba na mama
Wangu naomba tuwakabidhi zawadi jamani. Safi sana. Safi sana. Karibu sana maharusi wangu. Aha! Jamani.
Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari, shida na matatizo mnanitisha.
Safi sana. Haya, asante sana DJ. Wageni waalikwa hapo vipi? Muko vizuri? Humu ndani ya ukumbi kuna wanandoa au wote tuko single? Wote mko single? Ai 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 ai. Mtumishi wa Mungu unayasikia haya? Nyote mko single? Walio kwenye ndoa mpo? Ah, mpambaji umeelekewa. Ah, okay. Patroni, chukua sahani ya keki wakabidhi maharusi wangu. Sasa wanandoa, ni wakati wa kuonyesha upendo kwa mwenzako walioko ndani ya ukumbi huu. Kama una mwanandoa mwenzio mmefunga ndoa ya Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu, naomba umshike mkono, mwambie twende kula keki tukumbuke siku ya ndoa. Hapo vipi? Wapo au wamo? Au wamo ambao wana mawazo wao kuambiana I love you mpaka wazime taa usiku? Sijui mlitumia staili ipi, mimi nimesha visahau. DJ, chapa muziki waje. Tuwasogezee. Haki ya Mungu sasa. Haya, kila mmoja anachukua. Tayari. Aha, twende sasa. Anasema jamani, cha moyo. DJ kamata. Piga makofi na wewe, ngoja ngoja. Unajua kwenye kuchagua hawa walichagua, ukiweka pima maji juu inajaa. Lakini unaweza ukaenda kuchagua mwanamke ukamleta bonge la bausa, wewe uko kama moja unamleta pana matano. Siku ikitokea kama hapo ukasikia hapo, unajua tuko karibu, ukasikia ngupu, unajiuliza huyu ni bebe niwekeje? Unamwacha nyuma, unasema mimi vitansha zangu maisha. Sasa hawa waliendana vizuri, karibuni sasa. Mzee. Haya, twende tayari. DJ wape? Anasema mimi ndio tunagawana hapa hapa. Twende. Wanashare pamoja, makofi na vigelegele. Ah! Nenda mnalinga kwa raha zenu kwenye nafasi zenu, linga. Asante sana DJ. Mtumishi wa Mungu, ninapopataga nafasi kwenye shughuli kama hizi huwa nayachomekea maneno ya namna hiyo kwamba tunapokwenda kwenye shughuli, subiri, ukinigusa yanapotea maneno. Wa kwanza, wa pili, ukiweka unamulisha mmoja. Kama hujaweka wewe haulishi. Aya, piga makofi na vigelegele jamani. Weka na mimi naweka, namlisha rafiki yangu mpenzi. Safi sana. Makofi sana na vigelegele kwao tafadhali. Safi. Wacha wewe. Hey. Haya sasa. Mama yangu, piga makofi na vigelegele wewe. Wanakabidhiwa kinywaji. Matoni na Batoni na wao pia wanakabidhiwa namna hiyo. Maharusi wangu, tunageukiana kwa ajili ya kunyweshana. Asante. Taratibu DJ wangu. Sasa bi harusi, ni wakati sasa uanze kumnywesha mmeo, umnyweshe angalau fundo moja aweze kuteremshia chakula ulichomlisha. Karibu sana bi harusi, uende kumnywesha kinywaji mmeo. Ah, raha iliyoje huyo. Vigelegele tafadhali. Ah, Kinywaji safi, kinywaji softi. Karibuni sana sasa. Bwana harusi, nawe uweze kumnywesha mke wako mpenzi, mwambie na kushukuru kwa kunikubali, naomba nikunyweshe. Makofi sana na vigelegele tafadhali. Aha. Macho na bato na sisi msogee mahali hapa tuweze kunywa. Wakati wa maharusi wangu tunawatazama wageni waalikwa, tusimame hapo kila mmoja. Karibu sana kwa ajili ya kunywa. Macho na patron, karibu tukanywe. Asante, cheers pale, kila mmoja anakunywa. Basi naomba niwainue wazazi wenyeji, wazazi kila mmoja ainuke na kinywaji chake, twende kwa ajili ya kuwatakia afya njema watoto wetu wapendwa. Na maanisha twende. Tusimame hapa, tusimame. Utaelewa tu. Wana wa Jikukuru, vigelegele kwenu. Kwa muziki twende. Piga vigelegele kwenu. Cheza muziki twende. Kuna muziki wa Bwana. Twende, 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 twende. Mama yangu we. Wapi wageni waliko upande huu sasa? Cheza kwa raha zenu, tunakuja. Twende. Twende. Wageni waliko hapa, naomba tusimame sasa wote. Karibuni sana kwa Chirazi. Hapo. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Na tabaraki mahali hapa ndani ya ukumbi wa Hilltop Hotel jioni leo kwa ajili ya maharusi wetu. Karibu sana wageni walikwa. Anainuka mtumishi wa Mungu naye analeta baraka zake namna hiyo. Safi sana, karibu sana. Cheza wana wa Mungu wote. Hapo. Hapo. Amen. Twende. Lete.
Sio mnakaa kama maadui. Eti ili mradi umekuja na kadi yako. Watu mpige story, cheers na majirani wote. Piga gonga vinywaji wakati huo mnapata vinywaji mnakunywa. Maharusi wangu karibu sana tupate vinywaji. Yes, asante sana DJ. Sasa cheza wote, cheza wote namna hiyo. Lete. Wewe. Pata vinywaji ambavyo nafsi inapenda kutumia. Matron na patron wanahakikisha wagao wanapata vinywaji hapo. Leo ni siku njema kwa ajili yako. Cheza muziki. Cheza muziki wa Bwana. Kucheza ni sehemu ya tiba ya mwili wako. Jipe raha mwenyewe. Unawapeleka namna hiyo DJ. Ngoma za hatari za moto. Twende wote, twende wote, twende wote, twende wote, twende. Hapo. Up, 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 up. Wewe. Aha. Cheza kwa raha zenu. Wakati wa wazazi mnajiandaa kwa zawadi, wazazi wa bwana harusi mnajiandaa kwa zawadi. Makundi yote yaliyojiorodhesha mnajiandaa kwa zawadi. Wazazi wote mjiandae kwa zawadi sasa. Watoto wetu kwa wazazi wetu wa bwana harusi nao watatoa zawadi zao na mtasindikiza na neno moja kwa moja. Ina maana tukimaliza zawadi na maneno tumemaliza moja kwa moja. Nawapenda sana, karibuni sana wageni wetu walikwa. Kwa heshima kubwa maharusi wangu.
Ni kwa neema ya Mungu vile nilivyo mimi, ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali.
Namna hiyo.
Atukuzwe Mungu wangu.
Bwana na bibi harusi wetu leo wakielekea kwa wazazi wa bibi harusi wetu, wana wa Chanika waje kusema machache. Karibu sana wazazi.
Kwanza kabisa
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutoka mahali tulikotoka na kufika mahali hapa. Nasema Bwana apewe sifa. Ehe, baada ya kumaliza hilo, nimepewa jukumu la kutoa zawadi kutoka kwenye familia ya Mzee Kayanda. Wamependezwa sana kuona mtoto wao jinsi kitendo alichowatendea ni kitendo cha furaha mno, ikaonekana hawezi kumwacha bure, kumwachia bure bila kumweka zawadi. Zawadi ni kama ifuatavyo: kreti 2 za soda, mikeka miwili, mtukuru 4, boksi 1, begi beseni 3, diaba 1, ndizi 2, begi 1, thamani yake sasa shilingi 470,000. Asante sana.
Makofi sana na vigelegele tafadhali.
Asante. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Mwalimu Gozbert Kayanda, na sisi kama familia tunashukuru kwa sababu kilichopangwa na Mungu hakiwezi kikatenganishwa na mtu yoyote, na hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tunapenda kuwashukuru sana kwa kutuoneshea upendo mkubwa sana na kutuheshimisha sisi kama wazazi tuliokaa hapa mbele. Kwa kweli ni kitendo cha furaha sana, tunawashukuruni sana. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kuwatakia maisha mema na safari ndefu sana ya maisha ya hapa duniani. Tunawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante, makofi sana kasimama. Karibu sana maharusi wangu, tusimame baada ya kupokea zawadi. Haya, kama kawaida mama anaanza shughuli, toa kitambaa cha suti, anamkabidhi mwanaye. Makofi na vigelegele wazazi sasa. Mnasindikiza zawadi za mama.
Nataka nikupe leo habari ya mama.
Haya, mama anakabidhi masuala ya jikoni, anasema wanangu, sahani, mabakuli, vikombe, mkapate chai, mkale chakula, mkale mboga.
Nataka nikupe leo habari ya mama.
Anabeba vyote sasa, anamkaribia kwa mama. Safi sana. Anasema mwanangu, vitenge ukavae ujifunge. Mkabidhi vitenge vya kutosha na mkabidhi kanga. Safi sana mama, inapendeza kweli kweli.
Usimwone mfupi, mrefu sana kimawazo.
Mama anaweka kanga za kutosha hapa. Safi sana mama.
Wanaume wamepewa kazi ngumu,
Mama wadogo mnakuja sasa. Mama wadogo mnakuja.
wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mama.
Mama weka tayari.
Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba. Mwanaume anaweza kutunza pesa, lakini si
Mama wadogo na wakubwa nanyi mnakuja.
mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakonda baba.
Karibu sana.
Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanenepa mama. Maana akiwaona watoto wake anaridhika. Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama.
Ni mama, piga makofi na vigelegele kwa mama, anamalizia zawadi zake namna hiyo.
Jamani,
Asante sana mama. Anasema Mungu awabariki. Karibuni sana.
hajui mama yake. Mke wako ni mwanamke na mama yako ni mwanamke. Ukidharau mama yako,
Safi sana mama.
mke wako, umedharau mama yako.
Mama wadogo wanatoa zawadi zao namna hiyo.
Mwanamke aheshimiwe hata kama mtoto mdogo, maana uchungu wa mwana mwanaume haujui kabisa. Hata kama ni bondia, hiyo ni kazi ya leba.
Jipe moyo, tunawajali wateja wetu.
Hata kama ni handsome, hiyo ni kazi ya mama. Aliambiwa Amina sukuma, akazaliwa Muhammadi. Jikaze Mariamu sukuma, akazaliwa Bwana Yesu. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Mandela.
Safi sana mama, karibuni sana.
Mashangazi, safi sana, asante mama. Tunaweka kwa haraka hivyo, weka tayari. Shangazi wamesimama, safi sana. Karibuni sana. Karibu sana. Mashangazi wanakuja. Shangazi anasema mwanangu hongera sana. Anamkabidhi mwanga. Anasema nyumba yako na ing'ae siku zote. Wapi mama sister kibodi wa nguvu? Wecha wewe. Shangazi huyo. Huyu yuko hapa hapa. Mbele watoto wenu hawa hapa. Safi. Shangazi wanaleta zawadi zao namna hiyo. Safi kabisa, wanapendeza. Shangazi anasema jamani, mwanangu nakupenda mno. Uvae upendeze, kabeti ya suruali safi sana inapendeza. Shangazi anasema hongera sana jamani. Anakwenda kwa mkamwana anasema hongera sana. Wajomba, wajomba sasa naomba mjiandae. Karibu sana wajomba. Weka, anasema jamani, vyombo weka masahani, weka senia. Anasema karibu sana. Huyu weka keshi pale, safi sana. Inapendeza kweli kweli. Glasi kwa ajili ya kunywea maji, kwa ajili ya kunywea juisi. Madada, makaka, mnajiandaa ninyi, mtakuja kwa mbele huko. Asante sana. Wow, inapendeza kweli kweli. Weka keshi mule, inapendeza kweli kweli. Safi. Safi sana. Madada mkajiandae sasa. Madada mkajiandae. Kama kuna bibi na babu, bibi na babu, bibi na babu kama
Hii kuwakaribisha wageni wote walioko kwenye ukumbi huu. Natanguliza kuwakaribisha wageni kutoka Masheshe, nasema karibu sana. Lakini pia natanguliza kuwakaribisha wageni wenyeji wa Kayanga, na wenyewe nasema karibu sana. Na operator aliyeandaa muziki huu nasema asante sana. Na mchungaji aliyekuja hapa akafungua kwa maombi, naye nasema karibu sana. Waimbaji wote walioimba kwa ajili ya harusi hii na wenyewe nasema karibu sana. Mimi naitwa Josephat Kashoshora, ni baba mdogo wa kijana huyu aliyefunga ndoa. Nimependezwa sana na zawadi zenu mlizozitoa, na mimi nikiwemo, napendezwa sana. Vijana wengine mwige mfano kwa hawa vijana waliofunga ndoa, maana naona waliofunga ndoa humu wameamsha wakakosa wakapatikana wawili, na mimi nakaribia kufunga ndoa muda usio mrefu.
Mazima.
Na kabidhi maiki kwa mtangazaji, ya kwangu ndio haya.
Piga makofi na aha. Twende dada. Haki ya Mungu. Twende. Twende madada, madada, twende madada, twende. Wakati huo makaka, makaka na ninyi msimame. Makaka na ninyi msimame.
Rukaka, karibuni sana sasa. Shangazi kutoka Rukaka, karibu sana. Shemeji kutoka Chanika, karibu sana kwa zawadi zenu. Wewe lete wakati huo wana kanisa la nyumbani anakosalia bwana harusi, naomba tusimame. Wana kanisa anakosalia bwana harusi, naomba tusimame. Anakuja shemeji mtu, nakwambia amefungasha msafara wa kutosha. Tunatoa zawadi namna hiyo, tunatoa zawadi. Safi sana shemeji na msafara wake. Wanawasha vitu. Safi sana. Wanafuata wanakanisa. Wanakanisa hawa nao wanaleta zawadi zao. Safi sana. Asante sana wanakanisa. Mungu awabariki sana.
Sina la kusema zaidi ya kusema asante. Huyu ni shemeji yangu. Kiukweli tangu ameanza mchakato huu alinishirikisha kwa kila kitu, na mpaka sasa nasema hatima imefika na Mungu ashukuriwe sana. Vijana hawa mnaowaona hawa, kwa upande wangu nasema ni watoto wangu, sio wa kuzaa lakini wa kulea. Hakuna kijana ambaye hajapita kwenye mkono wangu huu. Mimi ni fundi ujenzi. Kwa hiyo vijana hawa wote ni mafundi, akiwemo shemeji yangu huyo hapo. Kwa hiyo nilipoambia kwamba nina shughuli ya shemeji yangu, wakasema haiwezekani, hata michango utuache sisi kwa kazi uliyotufanyia. Kwa kweli nasema asante sana. Mimi shemeji yangu naomba nimpe mbuzi kwa muda wowote ule atakapojisikia aje aifate nyumbani. Asante sana.
Asante sana. Makofi na vigelegele tafadhali. Lete sasa. Wapi Antiokia? Soni Antiokia, karibuni sana kwa zawadi zako. Namna hiyo. Wakati huo marafiki kutoka Kikukuru, naomba tusimame. Marafiki kutoka Kikukuru. Wakati huo walinzi kutoka kanisani Kishao, walinzi kutoka Kishao, na ninyi mnajiandaa. Marafiki kutoka Kikukuru, piga vigelegele, twende, washa, twende, twende. Wanakuja makamanda kutoka Kishao moja. Wapi walinzi? Twende.
Mafundi wenzake sasa na bwana harusi mahali mlipo. Sasa mama yangu. Mafundi piga vigelegele. Twende. Chapo. Twende. Chapo. Twende mafundi. Sasa kila mmoja ajiandae, kama kuna anayejua ameingilia mkuta, maana hapa tutaulizana kitaalamu. Yani hapa sasa mmekutana na fundi ujenzi original. Sasa hapa niko vizuri, kwenye orodingi niko vizuri. Sasa hapa nikikuangukia unanijibu sentimita ngapi za dirisha kwenda upande fulani, nyumba kufika kwenye madirisha inakuwa na futi ngapi, dirisha hili na hili na hili. Nitaanza na wewe, karibu sana fundi wa upande upi? Na
Fundi Makwishe.
uko vizuri, piga makofi na vigelegele. Fundi wa makushe ni kitaalamu inaitwaje hiyo? Ah, mafundi. Mafundi sofa. Warodingi tayari. Warodingi. Sasa wewe unaweza kunichomelea, kuna sehemu nakwama huko. Fundi tarara njara. Kandi fundi tanyata ebyo kuja msafara omufuko noyaka utatugora. Sasa niombe kabla ya neno kila fundi aguse kwenye wallet adondoshe vitu. Alafu neno lisindikize baadaye. Safi hadi ndio fundi. Sasa fundi unaanza mawazo, unaanza sababu. Kama unaweka wewe weka huko, useme umefuata msafara ukujua kitakachotokea mbele, sawa. Mbona mnaweka sana mikono mpaka chini? Weka kwa juu juu, mnakwama wapi? Ni katikati. Mimi kukata kwake usijali nakupa bukubuku. Hii. Yeah! Oya mafundi, maisha. Ah, mko vizuri lakini yani kiangalia, oya nimekupa change kwa hiyo umefanyaje?
Mafundi tumeungana hapa kumshika mkono mwenzetu Dauson. Sisi kama mafundi kwanza tumekuja na cheki ya shilingi 200,000, naomba muipokee.
Makofi sana.
Baada ya keshi ya shilingi 200,000, sisi mafundi pia kwenye kikundi chetu tumekichanga mpaka sasa hivi bwana Dauson nafikiri ana mji wake, lakini kwenye nyumba yake kuna vitu fulani vinakosa kosa. Kwa hiyo kati ya hivyo vitu sisi kama mafundi tumejipanga kwenda kuchukua kiasi kidogo cha pesa cha mifuko 10 ya simenti kumwezesha bwana Dauson.
Piga makofi sana kwao nisikie.
Baada ya hapo tunashukuru sana, tunampongeza pia kwa kumleta shemeji yetu. Asanteni sana.
Wow, asante sana. Mafundi wako vizuri, wakishaleta mifuko 10 wanaongeza na mchanga, koleo na miko wanayo wao wenyewe, baoreni ba mkono, wanakuja pale wanachanganya, wanaleta na madirisha, wanafitisha wenyewe kuna dadeki. Hadi ni wewe ndio utachomelea. DJ piga muziki, watoe haya na tunasonga mbele. Tunapita hivi, tunapita tunaomba karo namna hiyo. Hapo. Wapi mafundi? Hapo. Wageni waalikwa wote, ndugu jamaa na marafiki, ni wakati wenu. Kama unakuja umekuja kwa nia njema kwa watoto wetu wapendwa, ni wakati wenu kuinuka na kutoa mkono wa hongera. Karibu sana wageni waalikwa wote. Twende. Aha. Haya, zawadi ndugu jamaa na marafiki, karibuni sana DJ. Naomba tuje wote sasa. DJ walete zawadi za ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana kwa zawadi zenu. Kiwia Family wakitangulia zawadi hizo. Kiwia Family mahali mlipo tafadhali.
Wengi wako kwenye makundi. Safi sana, marafiki wote twende. Karibu sana wapendwa wa Mungu, karibu sana kwa zawadi zenu. Safi sana, nawapenda sana wana wa Mungu, nawapenda sana wageni waalikwa wote mnaosimama na kufika mbele. Asante sana na karibuni sana, mambo yanapendeza namna hiyo. Mungu awabariki mno. Haya, kikundi cha sifa, kikundi cha sifa na twende. Ngoma inaitwa leo leo hapo namna hiyo, piga vigelegele hapo, wana wa sifa hawa. Twende, washa, twende, twende. Sifa ya Bwana. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Piga vigelegele kwao jamani. Basi. Wapi? Yaani kato hapo unagusa. Twende. Hapo. Mama yangu. Jamani, piga vigelegele kwa kamati tafadhali. Karibu sana. Wanapendeza kweli kweli. Kamati ya maandalizi seme kwa niaba ya kamati nzima au yule aliyeandaliwa kusema. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikikupendeza watambulishe wanakamati kila mmoja kwenye kipengele chake. Lakini ulivyofurahi leo mwenyekiti, kama ingelikuwa hivi siku zote, yani viazi kwa siku ungelikuwa unauza magunia kama 4. Karibu sana.
Asante sana MC. Ni dhahiri shairi unaonyesha na wewe pia kwamba kamati kukuteua haikufanya makosa. Tupige makofi kwa MC. Basi bila kupoteza wakati, kwanza tunaendelea kuwapongeza kwa sababu bila hata nyinyi sisi leo hii tusingepata hii nguvu. Kwa kweli mmekuwa pamoja na sisi pale ambapo tumewapigia simu, kwa kweli mmetuvumilia, amkuona kwamba tumekuwa wasumbufu kwenu kuomba mchango. Kwa hiyo na nyinyi ni sehemu kwa leo kujipongeza. Baada ya kusema hayo, nafikiri bila shaka nizitambulishe kamati ambazo zimeweza kufanikisha katika hii hatua ambapo tumefikia mpaka sasa. Nianze kwa kuinyanyua kamati ya chakula ikiongozwa na mzee wangu mzee Oswald. Asante sana. Japo hatujara lakini nafikiri tunaona kwamba asante. Na nimtambulishe mwenyekiti wa vinywaji Mr. Aden pamoja na kamati yake nzima kwa ambavyo umejitahidi. Baada ya hilo, Nafikiri nitambulishe kamati ya ukumbi ikiongozwa na Mr. Joash na wengine wenzake. Nitambulishe kamati pia ya mapambo iliyoongozwa na Edita Wile na Kemile Miruta. Lakini pia nitambulishe pia kamati tena ya makaribisho iliyoongozwa na Amoni, Edita Wile na Kemile Miruta. Nitambulishe kamati ya usafirishaji iliyoongozwa na Ruta pamoja na Mwesiga. Nitambulishe kamati ya mziki iliyoongozwa na Mwesiga na Mugizi. Asante sana. Aha, nafikiri kwa kamati ulinzi alikuwa ni Samuel Filibert. Eric Filibert. Burudani nilikuwa nimeisahau hii. Burudani imeongozwa na Piusi na Pearson. Nafikiri kwa kamati nafikiri tumeishia zaidi shairi kuwatambulisha kwenu zawadi tulionayo kama kamati. Tumepigana zawadi ya kwanza kwa mwenzetu, tumeuonyesha upendo wa dhati, kwa maana ni muda ulikuwa ni mfupi ukilinganisha na mambo makubwa ambayo mnashuhudia nyinyi kwa macho. Muda ulikuwa ni mfupi, lakini tumepigana kwa sababu ni mtu wetu wa karibu, tunampenda. Zawadi nyingine tumeona kwa sababu ni muamini na tunatamani asiishie hapa imani yake, aendelee kumwamini Mungu, kumtumikia na kuamini kwamba katika yeye lolote linawezekana lililo jema. Kwa hivyo tumeona ili asiwe na sababu za kusahau katika kumkumbuka, tumpe kitabu kitakatifu ambacho kitamfanya wakati wote anapata kuisoma misingi ya Mwenyezi Mungu.
Biblia ni chakula cha msafiri. Biblia ni maji ya mtu mwenye kiu. Biblia ni mkate wa uzima. Biblia ni njia kwa wanaotafuta njia.
Basi kama kamati tulikuwa na uongozi ambao tulikubaliana sote kwa ujumla. Tulikuwa na mweka hazina wetu, naomba apungie mikono. Tulikuwa na katibu Amoni, naomba upungie mkono. Na mimi ndiye nilikuwa mwenyekiti walivyoamua kuniteua. Basi kama kamati pamoja na kufanya yote haya mlioyashuhudia na kupigana kwa hali na mali, tulibakiza kiasi kidogo ambacho tuliona bwana harusi kitamsaidia wakati hizi siku mbili tatu akiwa anajipanga kuanza maisha. Nimuombe mwekazina wetu pamoja na katibu wakabidhi bahasha yetu kwa niaba ya kamati.
Angekuwa ni haraka haraka angekipata. Kiasi hicho kipo kwenye Biblia. Fedha yenyewe ipo kwenye Biblia. Sasa kuipata ni mpaka asome vifungu hivyo. Asiposoma havipati.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo anapataje? Njia za kupata hii tunawachia yeye, lakini fedha zote zimo mule. Asante sana.
Piga makofi na vigelegele tafadhali.
Basi nafikiri MC nirudishe kwako, kwa maana sisi tumeishia hapo. Asante sana.
Asante DJ. Sasa kamati wamemaliza. Sasa kama wamemaliza zawadi, sasa mimi niombe Mama Baraka tuhamishie hii meza. Kamati, kama kuna mtu hajawahi kucheza muziki leo mtaucheza. Wanasema wanatoa Sepa. Asante sana kamati, nawapenda mno. Aya, asante sana DJ. Ah, nimewapendaje wanakamati. Wazazi wangu, wazazi wa bwana harusi, naomba tusimame. Wazazi peke yako, baba na mama, baba na mama kwanza waje wawili, tupate picha hapa. Wakati huo, karibu tuungane na watoto wetu huku mbele.
Tuombe kwa ajili ya chakula. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa riziki ambayo iko mbele yetu. Wabariki walioiandaa, wabariki ambao wanakwenda kuitumia, wapate nguvu katika roho na mwili, katika jina la Yesu. Amen.
Ni nani atakutetea? Mume singo dada, hapatikani dukani, wala si kitongo, hapatikani. Biblia inasema
Duara huu peke yetu, naomba tuinuke. Tulioketi kwa mbele tu, wengine tusubiri kwanza, naomba tuje. Alafu tuwakaribishe wazazi wenzetu hawa. Karibu tuwakaribishe wazazi wenzetu, tuwakaribishe wazazi wenzetu, tuende nao mezani kwa chakula, na wao watainuka walioko kwenye meza hii peke yao. Sasa naomba tuelewane, nikisema inuke meza moja iwe ni hiyo.
Wazazi wote kutoka Kyerwa, msafara wote naomba tusimame. Karibu sana mheshimiwa Matukura.
Safari yangu imejaa vikwazo, safari yangu ina vita kubwa, safari yangu imejaa vikwazo, safari yangu ina vita kubwa, bila wewe Mungu Baba, oh, nakuomba Mungu wangu wewe. Nitetee Mungu, ninakuomba Mungu, ninakuomba Baba.
Tucheze muziki, tujiunge, tujiungane huko. Wana wa Kikukuru wapi? Njoo tucheze muziki na wagore. Lete wageni waalikwa wote, wakati huu mwenyekiti unajiandaa kwa neno la kuahirisha.
Sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni mashahidi kwamba sherehe imefana ukizingatia na hali iliyokuwepo, lakini tumejitahidi kupambana kwa hali na mali kuhakikisha zoezi hili linakuwa sawa sawa. Basi nafikiri kabla ya kusema tunafunga, tunayo machache ya kusema kwa mwenzetu. Kwanza nafikiri yeye mwenyewe ameona jinsi ambavyo furaha yetu katika hili alilolifanya imeonekana dhahiri hata kwa matendo. Tumetumia nguvu, akili, muda wetu kuhakikisha hili linafanikisha. Nafikiri baada ya hapo nipende kumkaribisha bi harusi katika mji huu ambao ametukuta sisi tukiwa wenyeji wake. Tunampenda sana kwa sababu mume wake ni mwenzetu, ni rafiki yetu, na yeye anabudi kuwa mwenzetu, mdogo wetu. Lolote akiwa na shaka asiwahi. Mimi nilikuwa namuomba bibi harusi nipendekeze kwamba kama akipatwa na changamoto yoyote asiwahi kupiga simu au kukimbilia Chanika, badala yake sisi atuone kama kaka zake. Na baada ya hilo nipende sasa kumkaribisha mzee wetu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chakula ili na yeye aseme mawili matatu na atufungie kwa sala. Karibu sana.
Haleluya! Piga makofi. Tumeshiba hapana? Ambaye akushiba nyoshe mkono. Asante sana. Yote ya Mwenyezi Mungu. Kwa jina langu naitwa Oswald Kabakambi Manyakanga, na mshukuru Kaluta na mwenza. Tumekula, tumesasa. Bahati nzuri mimi hizi fani jana tumekuwa na harusi, nilikuwa mwenyekiti mwingine huko, imefana na hii imefana zaidi na zaidi. Chani kapiga makofi. Pamoja na hayo yote, ni Mwenyezi Mungu ndiye ametuwezesha tuwe na upendo wa namna hiyo. Popote pale ambapo tutakuwa bado tuna vijana wetu. Mimi niite mimi na mstari wa mbele, mimi nyawe mstari wa mbele, sio nyuma. Amini kama alipigwa, sasa tunapiga amini shetani, na sisi tumeshampiga, si ndio? Dada, karibu.
Wewe umeshakuwa mtumishi, huyu ni mtumishi. Karibu sana tena sana. Mengi sina, ila kieleweka kwa Mola Kaluta. Umepata ubavu wako na watiania wengine wako hapa na wengine wako hapa, mimi niko tayari. Sawa.